Okay. People were older.
Kumepambazuka tena. Na leo mbona ndege sikulia? Chani. Na hii maji ni baridi. Hii umaskini kitu mbaya sana. Sasa marafiki wenye tulisoma na wao wapo sahii wanaendesha magari, lakini mi sahii nasumbuka. Nililala njaa usiku na sahii bado, na sahii bado. Acha nijipake. Achane sasa. Acha nipigie rafiki yangu simu nione kama atanisaidia, nione kama atanisaidia ninunua hata kakitu. Halo, nitumie hata 50 hivi wana ninunua hata chakula kidogo hivi, nililala njaa, hata ninunue uji nikunywe. Unakuja kijiji leo? Sawa, nimekungojea. Hata unisaidie hata ka 50 hivi.
5 minutes later.
Mapenzi yamenitoa motoni na sasa.
Vipi rafiki, naona umefika.
Nimefika. Unaendeleaje?
Mimi naendelea poa, lakini ni hali ya maisha, si unajua mi sikuenda kufanikiwa niendelee maisha yangu, si hata sikuenda kusoma.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nimesumbuka tu, nilikuwa naomba at least na mimi unichanue na historia yako. Mnaona hapa unaendelea, kuna wili hapa, nyumba umejenga.
Aha. Mungu ni Mungu ni Mungu. Hmm?
Sasa ni Mungu, si na mimi uniambie huyu ni Mungu mgani unaabudu, at least na mimi ni muabudu nifanikiwe.
Mhm. Watoto wako aje?
Wako sawa?
Aha.
Wako ndani, hata naendelea kupiga piga mahesabu, nitawatoa pesa wapi angalau niwanunulie hata unga wapike.
Aha. Sasa ndugu yangu, ninalo jambo moja ninalo ni...
Hello.
Hello.
Sa, uliniambia jioni, imefika jioni, sasa nikupate wapi?
Siko karibu na nyumbani. So naomba ukuje hadi sehemu itwayo Mtenzori.
Sawa sawa, nakuja tu saa hii.
Si unaijua? Sawa.
Nakuja saa hii.
Okay.
Sawa sawa.
God have mercy upon us.
Hata ile kiatu yangu moja taka imekatika, acha niweke hivi. Niende mwana. Ya niambia nimpate wapi sasa? Oh, rafiki, kumbe ulikuwa hapa.
Niko. Umefika?
Ndo nimefika.
In fact nimepigiwa simu, nimeambiwa niende, kuna mzigo fulani nafaa kuchukua hadi Kiamboni. So kitu nitakuachia ni hiyo namba ya hiyo pasta wangu. Utaenda hadi huko, nishaongea na yeye. Ukifika huko mtaongea na yeye, muwasiliane. Tutaongea kwenda kesho.
Niambie basi, niandika hapa. Niandika hapa.
Hiyo namba yake ni
Sawa.
sawa. Utampigia simu, alafu after kuongea na yeye si utanipigia simu.
Sawa sawa.
Sawa, kuna mahali nakimbia.
Sawa.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Nisonge chai. Naona muda unasonga, unaendelea kuyoyoma, acha nijipange kwa ajili ya ibada nitakayofanya katika siku ya Jumapili. Acha nijipange kwa kitabu nitakachowasomea waumini ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja.
Ni kama kuna simu na inalia. Oh, namba hii namba ni mgeni, nani ananipigia?
Hello Pastor.
Hello.
Na kuna rafiki yangu alinipatia namba yako. Sasa sijui kama unaweza patikana saa hii nikuje nikuone hivi.
Kwanza wewe ni nani unanipigia kutoka wapi?
Mimi ni huyo kijana wa mko hapa chini. Huyu rafiki wangu, huyu tajiri rafiki yangu hapa tulisoma na yeye ndiye alinipatia akaniambia wewe ndio unaweza niombea.
Ehe.
Sasa nikafikiria nikupigie simu hivi nione kama utawezekana utapatikana saa hii.
Kwanza kabisa huyo ni kama amekuelekeza vizuri kwa mhubiri anayeweza kukushughulikia mahitaji yako vizuri.
Aha. Aha. Ah.
Sasa kwa saa hii nina mpango ninaoendelea kufanya Lakini kama uko karibu unaweza harakisha nikushughulikie hilo jambo lako kabla sijaenda.
Ah.
Nataka kutoka kidogo, kuna mtu naenda kukutana naye.
Sawa sawa, nakuja saa hii saa hii.
Sawa, harakisha.
Pasta ama anaweza enda aniombea kichwa yangu iharibike nikae wazimu. Sio pasta wa siku hizi hawaaminiki. Mungu. Odi pasta.
Hey, karibu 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 karibu.
Habari ya pasta?
Nzuri sana, unaendeleaje kijana?
Uko salama? Ndo nimefika sasa.
Oh, wewe ndio umenipigia simu.
Ndo mimi huyu sasa.
Sasa umefika, unaweza keti hapo hapo, ni pasafi.
Okay.
Unaweza keti.
Naweza keti hapa juu Musa aliambiwa toa viatu.
Nimepata simu yako. Niko na mahali nilikuwa nataka kukimbia. Unaweza anza, ukimaliza haraka nikusikize.
Kuna Malalamishi yangu pasta, maisha yangu si mzuri.
Leta malalamishi.
Nimepita lakini sijafanikiwa kifedha.
Kwanza kabisa wewe umesoma hadi ukafika kiwango gani?
Nilifika form 4 pati pesa ya kwenda university ikakosekana. Sasa ikabidi nianze kutafuta hizi vibarua za jua kali hivi.
Unajua Biblia inasema wakati mwingine mtu anaweza kuwa ako na nyota ya masomo lakini kupata kazi hakuna, anajaribu hakuna. Sasa nataka nikusaidie hivi. Nitakusomea.
Ulisema nitoe viatu kama Musa?
Haina haja, lakini kama umetaka kutoa ni sawa.
Chuo mahali nimekaa ni pahali patakatifu.
Hapa pamebarikiwa, hapa ndio nafanyanga mazoezi yangu kabla nifikie siku ya ibada. Sasa wewe utakuwa unakuja kila siku kwa ajili ya mafunzo ili uweze kujua njia za kukuelekeza katika ulimwengu wa utajiri. Sasa hapa nina kifungu moja ningependa kukusomea na ukuwe mwaminifu.
Nitaamini Pastor.
Utaamini? Haya. Sasa naweza kukuongoza kwa wimbo mmoja kabla tuingie kwa maombi. Kama unajua unaweza nisaidia.
Sawa sawa.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sasa unaweza kupiga magoti yako na umwamini kwamba Mungu anaenda kukusaidia.